Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Ni stori kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo wabunge wanne wa Chadema waliokuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa amri ya mahakama wameachiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku wakipewa onyo kali kwamba wakikiuka tena masharti ya dhamana watafutiwa. Wabunge hao ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Mjini Esther Bulaya. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, ambapo amesema licha ya kwamba kuridhika na maelezo yaliyotolewa na washtakiwa hao, lakini hatua ya kuwafutia dhamana ni kali sana na hataki kufanya hivyo, anataka kesi isikilizwe na iishe kwa wakati. Pia Hakimu Simba amemtaka Msigwa na Heche kuhakikisha wanawaleta mahakamani hapo wadhamini wao katika tarehe nyingine itakayopangwa katika kesi hiyo. Hakimu Simba amesema endapo washtakiwa hao watashindwa kuwaleta wadhamini wao, basi watarudi ndani. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema hiki kitendo mlifanya makusudi, haiwezekani washtakiwa watano wafike kwa wakati na nyie wanne mshindwe kufika kwa wakati, tena na wadhamini wenu. Baada ya kutoa maelezo hayo, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 26 na 29 mwaka huu 2016 kwa ajili ya kuendelea na hatua ya ushahidi. Baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo, wafuasi wa Chadema na baadhi ya viongozi wa chama hicho walianza kuwakumbatia washtakiwa hao na kuwapa pole. Novemba 15 mwaka huu, mahakama hiyo ya hakimu mkazi Kisutu iliamuru wabunge hao wanne wakamatwe na kufikishwa mahakamani hapo kutokana na kukiuka masharti ya dhamana. Amri ya kukamatwa kwao wabunge hao imetolewa na Hakimu Simba baada ya wabunge hao kutofika mahakamani hapo wakati kesi yao ilipoitishwa kwa ajili ya kusikilizwa bila wao kutoa taarifa yoyote na wadhamini wao pia kutokuwepo mahakamani. Washtakiwa waliofika mahakamani hapo Novemba 15 mwaka huu 2019 ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Katika kesi hiyo, Mbowe na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia na kuhamasisha hisia za chuki. Pia wanadaiwa kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi wa makosa yanayodaiwa kutendeka kati ya Februari mosi na 16 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam. Kwa update zaidi na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo, pia akaunti yetu ya YouTube kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.